God. Praise God again. This is a bright morning ambayo Mungu amefanya mimi na wewe tukapata kuiona. Amina. Ningependa watu wasonge mbele kwa sababu order. God loves order.
Mungu anapenda mpangilio.
So we are supposed to be with the order.
Inafaa tukae kwa mpangilio mzuri.
Reto Sudane Matin.
Songa mbele.
Doti songa kidogo.
Helen. Doti songa mbele.
Steve, there's a space here.
Steven, kuna nafasi hapa mbele.
Grace, there is a space here.
Kuna nafasi hapa mbele.
And in this time that I'm speaking,
Vile ninaongea hivi,
and the Holy Spirit was reminding me
Roho Mtakatifu alikuwa ananikumbusha
the words that we spoke in the house of Mama Wendy.
kwa maneno ambayo tuliongea kwa nyumba ya Mama Wendy.
And the preacher of that day asked,
Mhubiri wa siku hiyo aliuliza,
where is the benefit
iko wapi faida
when you have everything in the world?
ukikiwa na kila kitu? Where is the profit?
Kwa sababu asubuhi ya leo Mungu amekuleta wewe na kanileta mimi
Because this morning God has brought you and has brought me
tupate kusikia kutoka kwake.
so that we can hear from him.
Na jambo kubwa nakuuliza ni wapi faida?
The biggest question, where is the benefit?
Wewe ambaye unapiga hesabu unapata wokovu lakini hutaki.
Are you that you want salvation and then as if you don't want?
Unakuja kanisa ni kama unakujia wazazi.
You come because of your parents.
Faida iko wapi?
Where is the benefit?
Faida iko wapi ndugu yangu?
Where is the profit, my brother?
Faida iko wapi dada yangu?
Where is the profit, my sister?
Na Biblia inanakili ikisema itakuwa uchungu siku ya mwisho,
The Bible says it will be painful in the end time.
hata ukuwe mtoto wa bishop,
Even if you'll be the son of bishop,
hata ukuwe mwana wa mtu wa juu, president,
even if you are going to be the son of the president,
swali moja utaulizwa,
you are going to be asked one question.
ere license,
Where is the iko wapi muhuri?
license, ere license.
Iko wapi kitu ya kupita nayo?
To license en warruok,
Na hiyo leseni ni wokovu
kujazwa na Roho Mtakatifu
na kujazwa na Roho na kufill with the Holy Spirit
na kupata uponyi.
and to reach in the healing of God.
Hiyo haijalishi kama wewe ni mwanarika msichana,
That it doesn't matter if you are a youth who is still a girl.
haijalishi kama wewe ni mwanarika mvulana,
It doesn't matter even if you are a boy.
haijalishi wewe ni president,
It doesn't matter you are the president.
haijalishi wewe ni nani.
It doesn't matter who you are.
Swali moja,
So one question.
iko wapi license?
Where's the license?
Wakati nakaribisha mwalimu,
When I'm going to welcome the teacher of today,
hizo ndo maneno ambazo zilikuwa nanena na mimi wakati mwimbaji alikuwa anaimba.
those are the questions that was coming inside my heart when we were worshiping.
Na nashukuru Roho Mtakatifu
I thank the Holy Spirit
kwa sababu alisema kila sikio na litasikia.
because he said that every ear shall hear,
Uamuzi ni wako na uamuzi ni wangu.
and the decision is yours and for me also.
So I thank God for you.
Ninashukuru Mungu kwa ajili yako.
I thank God for me
Ninashukuru Mungu kwa ajili yangu.
who have come here
Kwa wale amekuja
ili tupate kusikia kutoka kwa Mungu.
so that we can hear from our God.
Kitu nakusihi,
What I can encourage you,
wakati neno linashuka,
when the word of God is going to come down,
na usiangalie nani ndio kuna upungufu, ile neno ni la nani.
don't take that word to somebody else.
Hiyo neno jiambie Mungu, Mungu ni mimi ndio umeona na ni mimi ndio unatengeneza.
When you are going to tell God, you are the one who is seeing me and you are making me.
Mungu unapopita usinipite.
When you are passing, God, don't pass me by.
Wakati unafinya watu hata mimi unifinye.
When Me.
Hiyo itafanya mtu awe na usikivu ya juu,
It will make somebody to have a hearing spirit.
na utazubaa nani amekuja ama nani hajakuja,
You will not be wasting time looking for other people.
ama utaangalia mwalimu anakaa aje, mwalimu si ni rafiki yangu.
You will not be able to look what the whoever is teaching you.
Asubuhi ya leo ambia roho yako, kaa umsikilize Bwana,
This morning, tell your heart to sit down and to listen to the Lord.
kaa umsikilize Bwana,
Sit down and listen to the Lord.
kaa umsikilize Bwana,
My heart, sit down and listen to the Lord.
kwa sababu wakati unaposikia
When you are going to hear,
utapata mahali pa kuomba,
you are going to get a place of praying.
utapata maneno ya kumwambia Mungu,
You are going to get whatever you can tell your God.
kwa sababu huyu ni chombo Mungu atakuwa anatumia.
Because God is going to use the servant of God as a vessel.
Sasa wewe utapata na pahali maneno ya kuambia Mungu,
You are going to find whatever you are going to tell God.
na wokovu ambaye inaliliwa iko hapa, utapata pia.
And the salvation that we are talking about is already here.
Hata kama ikuwe Roho Mtakatifu iko hapa bado.
Even the Holy Spirit is here with us.
Sasa ni wewe usikivu yako utengeneze.
It is upon you to lead to make a listening, good listening.
Utengeneze usikivu kama ambaye anatengeneza shamba,
Make a listening as a person who is making a garden.
na you will find something today.
Na utapata kitu leo.
Ningependa tusimame
So I want us to rise up on our feet
ili tupate kusema maneno
so that we can pray to our God.
wakati namwalika Liz atufunze.
When I'm going to welcome Liz to teach us this morning.
We thank you, Almighty King of Glory.
Father, in the name of Jesus, we thank you, we honor your name.
Thank you, O Ebenezer Jehovah Nisi.
Thank you, Jesus, for appointing her this morning.
Mungu, wewe ndiye uliagiza tuwe hapa siku ya leo, Bwana wa majeshi.
May you anoint her, O King of Glory.
Wakati unapita Jehova Nisi, Bwana tukumbuke Jehova Rafa.
May you use her as a vessel of honor to bring your word, O God.
Bwana, tumekuja mbele zako ili tupate kusikia maneno yako Bwana wa mabwana.
Let your word find a place in our heart. Let your word find a place in the heart of this youth.
Sisi bila wewe sisi ni bure Bwana. Ndio maana tumekuja asubuhi ya leo tupate kusikia kutoka kwako Bwana wa mabwana.
Give them a listening spirit in the name of Jesus. We welcome your presence this morning.
Tengeneza usikivu yetu Yesu, tengeneza usikivu yetu Bwana wa mabwana.
May you will talk to us this morning, oh God.
Bwana, wakati mwalimu anaenda kufunza, tumie kama chombo chako cha dhamana Bwana wa majeshi.
Lord, I cover her by the blood of Jesus. Let your word come.
Bwana, cleanse your vessel, O King of Glory.
Use her as a vessel of honor in Jesus' mighty name.
We welcome you, O God, in our midst, O King of Glory. We welcome you, Jehovah Nisi.
We welcome you, King Jesus.
Upate kutamalaki Bwana, upate kunena na mioyo yetu Yesu, upate kutusafisha Bwana wa majeshi.
May you reign, oh God, in the name of Jesus. We thank you, Lord. Oh, thank you, Jesus.
Mungu aliagiza tupatane siku hapa siku ya leo Bwana wa majeshi.
Oh, yes, Lord. Yes.
Tunakualika uenende nasi Bwana wa mabwana.
Oh, yes.
Tunakualika Bwana asubuhi ya leo.
Mm.
Bwana, tupe usikivu ya juu Bwana. Na Bwana, tupe roho ya kufanya vitu ambavyo unaenda kunena nasi Bwana wa majeshi.
Mm. Yes.
Bwana, tupe roho ya kuweka maneno ambayo unaenda kunena nasi Bwana wa mabwana. For there is no one like you, King of Glory.
Mm.
We welcome you, King of Glory. For it is in Jesus' name I pray, trusting and believing.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord, church.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord, church.